Alhamisi iliyopita, kocha wa timu ya taifa ya voliboli kwa kinadada Japheth Munala alitangaza kikosi cha wachezaji 26 watakaofanya mazoezi kabla ya kusafiri kushiriki mchezo ya kufuzu Olimpiki mwaka ujao. Hii leo wachezaji kadhaa waliingia kambini, miongoni mwao wakiwa Triza Atuka na Evelyn Makuto wenye uzoefu, huku Adna Mwombe, Veronica Tanui, Esther Simiyu na Eva Mbone wakiingia kambini kwa mara ya kwanza kabisa baada ya kutajwa kikosini.
The preparations are good. We've just begun today, and I think it's good to begin early because we have a very short time before the championship begins. Yeah, so the earlier the better.
Aidha, kocha huyu alijipata matatani baada ya kuwaacha nje nahodha Brackcides Agala na nyota Janet Wanja, jambo iliyowaghadhabisha mashabiki wa Malkia Strikers. Hata hivyo, alikuwa na haya ya kusema.
For purpose of continuity, we have to start bringing in young blood as we replace by, as the old one goes out, we have to remain at par in Africa. So if you rely on very long on old players, tutapatikana wrong foot. So that's what made us to inject in players straight from school.
Japheth Munala ana imani na kikosi hicho, ingawa wachezaji watapunguzwa hadi 12 kabla ya kufunga safari ya kushiriki mechi za kufuzu jijini Yaounde, Cameroon mwezi Februari mwaka ujao.
This time around, we are training maybe for 10 days, then we break for Christmas. So during these 10 days, we are going to do what we call loading. So we are loading the players so that when they come in after Christmas, immediately after Christmas, that is 28th of December, we now embark on team systems and other things.
Kenya itapambana na mataifa 18 ili kufuzu, huku upinzani mkali ukitoka kwa Misri, Algeria, Tunisia na wenyeji Cameroon. Brian Tsuma, QTV Michezo.